Wapenzi watazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha maonyesho ya madini na PPR ndani ya viwanja hivi vya Bomba Mbili hapa mjini Geita. Mmoja wa waonyeshaji wa mabanda makubwa muhimu ambaye limepitiwa na viongozi wengi ni banda hili la Blue Coast Investment ambalo wanafanya kazi kubwa nzuri ya logistics, kama unavyoona wanakuambia delivering sustainable solutions. Tuna mkurugenzi mkuu wa Blue Coast Investment, atatutambulisha jina lake kwanza kwa kutuambia yeye ni nani, alafu hapa katika maonyesho ya Bomba Mbili wametuletea nini.
Karibuni sana katika banda letu la Blue Coast Investment. Mimi kwa majina naitwa Atanasi Nyasi, ni mkurugenzi wa Blue Coast Investment, kampuni ambayo inajishughulisha na usafirishaji vile vile na uuzaji wa vinywaji baridi na vinywaji moto vizuri. Karibuni sana. Shughuli zetu kubwa haswa tunazozifanya ni shughuli za usafirishaji. Tunasafirisha mizigo ndani ya nchi na nje ya nchi. Vile vile ukihitaji huduma zote nzuri za usafirishaji kufikisha mzigo wako karibu, kwa ukaribu zaidi na kwa uharaka, waone Blue Coast Investment, tatizo lako la kusafirisha mzigo litaisha hapo hapo. Lakini vile vile sisi ni wasambazaji wa vinywaji. Tunafanya shughuli za Tanzania Breweries na vinywaji vingine ambavyo ukihitaji, una sherehe, una shughuli yoyote ile, sisi tunakusafirishia, tunakufikishia kwako bure. Ukinunua kwetu sisi tunaona mteja ni mfalme. Karibuni sana kwenye banda letu la maonyesho ya dhahabu.
Asante sana. Basi jamani, huyu mzee wa Blue Coast Investment tumruhusu aendelee shughuli zake nyingine, alafu sisi tuendelee kuzungumza na watendaji hapa ndani, tukiendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya madini hapa Geita na PPR. Watazamaji, bado tuko ndani ya banda hili la Blue Coast. Baada ya kuzungumza na mzee Inyasi wa Blue Coast, tuna vijana wake hapa ambao ni watendaji wake. Wa kwanza atajitambulisha jina na kutueleza mambo mengine ya Blue Coast inayoyafanya.
Kwa majina anaitwa Jeremia Musa, mimi ni site manager wa Blue Coast hapa Geita. Na operation zetu za Blue Coast nitajazia mkurugenzi aliposema, ni kampuni ambayo inajihusisha na usafirishaji. Tunafanya kazi na makampuni makubwa ya nje na ndani ya nchi, kimataifa na kitaifa. Tunafanya kazi na Geita Gold Mine kwa kusafirishia mafuta yao kwenye operation zao. Ni mgodi ambao umekuwa na fursa kubwa kwetu kama wazawa, na kampuni yetu imejizatiti zaidi katika kusimamia misingi ya utawala bora. Na kwa kuzingatia hayo, kampuni yetu imekuwa ISO certified katika masuala mazima ya usalama mahala pa kazi kwa maana ya ISO 45001 Occupational Health and Safety. Lakini pia kampuni yetu iko imethibitishwa kimataifa katika utawala bora kwa maana ya ISO 9001 ya 2015 Quality Management System. Tunafanya operations zetu ndani na nje ya nchi kwa kusafirisha mafuta Kongo, tunapeleka mafuta ya ndege kwa maana ya jeti katika kampuni ya Munisco, lakini pia tunafanya kazi na Zambia, Sahara Group, tunasafirishia mafuta. Magari yetu ni kama hayo unayoyaona, tunapeleka mafuta nje ya nchi, lakini tunapeleka mafuta kwa Geita Gold Mine, tunapeleka makaa ya mawe Tanga Cement, tunafanya kazi na TBL kwa kusafirishia vinywaji vyao. Kampuni yetu ina mifumo bora ya kusimamia rasilimali fedha kwa maana ya SAP. Tuna mifumo bora, lakini pia rasilimali watu kwa maana ya HR system. Kwa kampuni yetu pia tumetoa ajira zaidi ya watu 500 wa Tanzania ambao ni fursa, na pia hapo tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta local content. Wazawa sasa wanawezeshwa, na kampuni yetu imeonyesha mfano bora kwa Watanzania kwamba inaweza kufanya kazi ndani ya nchi na pia nje ya nchi na makampuni makubwa na kushindana kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo sisi Blue Coast tumekuwa ni mfano bora katika kazi zote tunazozifanya.
Tuko na ofisa mwingine wa Blue Coast, atajitambulisha jina lake.
Asante sana. Kwa majina naitwa Advent Amini, ni Operation Supervisor. Kama ambavyo manager ameshasema, kampuni yetu pia imejiimarisha kwa masuala ya usalama ili kuhakikisha mzigo wa mteja unafika salama anapotukabidhi kazi. Kwa kutambua hilo, kampuni yetu ina mifumo imara na ya kisasa kabisa ya usalama ambayo imefungwa kwa magari yetu. Kwa mfano Saber, car tracking, Navirec na kamera za ndani na nje ya gari. Kwa maana hiyo, mteja anapotukabidhi sisi kazi anakuwa na uhakika kabisa wa mzigo wake kufika salama, kwa sababu tuna kitengo hiko Ambacho kinafuatilia masuala ya usalama wa mzigo wa mteja. Shukrani sana.
Mambo makubwa ambayo Blue Coast inayafanya. Sasa nimewarudisha kuja kuagana na mkurugenzi wa Blue Coast, Mzee Inyasi, ana neno la kutuaga.
Tukiendelea kuwashukuru sana viongozi wetu wa mkoa walioweza kusimamia shughuli hizi, na tuwaombe tu maonyesho haya yaendelee kufanyika, kwa sababu sasa hivi wananchi wa Geita kila mmoja, kuanzia mfanyabiashara wa chini, wafanyabiashara wasafirishaji, boda boda, bajaji, mabasi na wauzaji wa bidhaa mbalimbali, wakulima, maduka yote, magesti, mahoteli yote yamejaa na inaleta tija sana. Tuwaombe kama inawezekana basi tupate maonyesho mengine, kwa sababu mkoa wetu una neema nyingi sana kwa ajili ya chakula, dhahabu na mambo mengine mbalimbali. Asante sana.